Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Yes. Karibuni sana. Hii ni siku nyingine tena ambayo tunaleta matukio yale ya michezo ambayo yanaendelea katika siku hii ya leo na siku zote za wiki hii, ambako wiki hii ni siku njema na siku safi sana. Siku hii ni siku ambayo tunaangalia Simba na Yanga wanavyocheza na kutaka kucheza siku ya tarehe 23 mwezi huu mwaka 2022, dabi ya Kariakoo, dabi ya kila sehemu Afrika Mashariki na Kati. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Na huu ni mlindimo wa FABIDIGO katika Vumbua TV. Habari iliyojiri leo ni siku kubwa, siku kubwa ambayo tunasubiri mechi ya Simba na Yanga, yani Yanga na Simba, sababu Yanga ndio watakuwa wenyeji. Lakini leo tukiwa tunaongea katika studio hizi tukiletewa habari za fununu na tetesi na limbukeni limbukeni zile za mitahani ambazo zimetufikia hapa, jinsi mashabiki na wakereketo wa Simba na Yanga ambao ni watani wa jadi Kariakoo, dabi ya Kariakoo, wanaongea, kila mtu anaongea kuhusu la kwake, yani kwamba timu yake itashinda magoli fulani, mwingine anasema yatashinda magoli fulani. Lakini udhaifu wa mashabiki wa Simba na Yanga ni kitu kimoja, hakuna anayeweza kukiri kwamba Simba labda itashindwa na Yanga kwa sababu Yanga iko vipi labda kimchezo katika kipindi hiki, au Yanga wakakiri kusema labda tutafungwa sababu Simba anaonekana ni mzuri. Hapana, kila mtu anajidai kwamba atampiga mwenzie. Sasa katika tembea tembea yetu, tukitembea sana mitaa ya Jangwani, tumekutana na matukio mengi sana ambayo yanaashiria ushirikina, na hizo picha tukikuta kwenye makundi yao wakituonesha pale pale magrupu ya Instagram na Facebook, ambako wameongea kwamba yani Simba mwaka huu au msimu huu au siku ya Jumapili wamejiandaa sana kwa ushirikina ili waweze kuipiga Yanga, wakionesha picha fulani ambazo hizo tumezichunguza hapa na kuzidaka kwa mtandao, afu vile tunazileta kwenye video vyenu ambavyo hivi video ndo mnaviangalia. Sasa hivi video ndivyo mnavyoviona hapo ambavyo picha hizo zinazunguka, wakimsema sana kocha Mgunda kwamba ni kocha ambaye anaamini sana ushirikina, yani kwamba Yanga wanaamini ya kwamba vile alivyokuwa Coastal Union Mgunda alikuwa na wakaba roho, yani anakaba roba mpaka anashindwa kufunga magoli, kiasi kwamba mashabiki wa Yanga wameamini hivyo kwamba wanamjua Mgunda. So Yanga wanakuwa na hofu na Mgunda kwamba Mgunda ametoka Tanga, ni mtu mmoja mbaya katika ushirikina. Unajua utani wa Simba na Yanga ni mambo mengi sana ya kushirikina, lakini hizi tunguli tunazozitembeza hapo juu ni kwamba Yanga wahofia uchawi wa Simba. Nao Simba tukipita Msimbazi hapa wakisema mambo yao, wanasema wao wanacheza mpira wa juu uchawi. Ndio maana ikifika Simba na Yanga mechi kwao inakuwa ngumu, maana Yanga wanakuwa wanapitia mlango mwingine ili waweze kupata ushindi, sababu wanaamini kwamba sisi tunawaroga, kumbe wao ndo wanaturoga na masharti ya waganga wao. Ndio ukitaka kuangalia kwamba Yanga anatumia ushirikina wanavyosema mashabiki wa Simba kwamba kwa nini wenyewe wanacheza na Simba, Simba ambaye inacheza na timu kubwa Afrika wanazifunga timu kubwa, lakini inakuja kufikia Yanga ambayo ni timu mbovu kwenye timu za Afrika, ambapo inacheza na timu za nje wanakuwa wanapigwa na kutolewa, afu wanakuja kuipiga timu kubwa kama Simba. Ndio hapo utajua kwamba ushirikina upo. Sasa mashabiki wa Simba tukiwauliza tukasema, vipi kama mnaamini ushirikina upo, sasa ni kitu gani ambacho kinawazuia nyie kufanya ushirikina ili muipige Yanga? Akasema anayekujua na kujua siku zote, anayekuloga ni ndugu yako. Ndugu yako akikutaimu amekutaimu. Au ndo mashabiki wa Simba anasema ndugu yako akikutaimu amekutaimu, ndio maana anayekuloga yuko mbali na wewe, ndio maana sisi hatuwezi kulogwa nje, tutarogwa ndani. Ndivyo wanavyosema mashabiki wa Simba. Sasa haya ni mahojiano ambayo tumeyapata sisi ndani ya Yanga Sport Club na Simba Sport Club.
Vumbua TV inasemaje? Vumbua TV inasema kitu kimoja tu kwamba mpira sio ushirikina, sisi hatuwezi kuamini hilo. Ndio maana tukitaka kuthibitisha hilo kwamba kuna kipindi Simba walikuwa hawana pesa kabla ya Mo Dewji kuingia, lakini Mo Dewji alivyoingia ikaonekana Simba inakuwa mzuri na kufanya vizuri kimataifa na kuchukua ubingwa mara nne. Na sasa kama ungekuwa ushirikina kipindi kile ni wabovu hawana pesa, ingekuwa Simba wanafanya vizuri wanaloga tu, maana kumlipa mganga kienyeji shilingi hela ndogo sana ambayo unaweza kumpa 50,000, 100,000 na kuendelea. Vile vile Yanga Sport Club tukaona kwamba sio ushirikina, bali Simba Yanga Sport Club kipindi cha Manji waliiti na kuchukua ubingwa mara tatu kipindi kile cha kina Msuva, cha kina Haruna Niyonzima na wachezaji wengine akina Cannavaro, kina Ban, akina wengi sana ambazo naweza kutaja hapa hadi kina Ngasa sina kuendelea, ambao walifanya vizuri na kuchukua ubingwa mara nyingi sana. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ndo tetesi na utani wa jadi wiki la Simba na Yanga. Okay, FABIDIGO kwenye Vumbua TV na lindima kwa staili hizo.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.